Alphonce, umeitwa kwenye timu ya taifa kwenye michuano mikubwa ya AFCON. Kwanza kuitwa tu timu ya taifa ukaambiwa bwana, sisi tunakuhitaji kwenye hii michuano ya AFCON 25.
Ndio. Ndio.
Ulijisikiaje?
Kwangu nilipokea kwa ukubwa. Na ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu, kuitumikia timu yangu ya taifa.
Timu ya taifa.
Na pia ilikuwa ni ndoto yangu kucheza mashindano ya AFCON. Kama nilivyokuambia kwenye kwenda kwenye mabanda ya video nilikuwa natoka na kuangalia mashindano ya AFCON. Kwa hiyo nikirudisha memories. Kwanza siku ya kwanza nitoka kwenye mashindano ya AFCON, babangu alinipigia simu.
Kweli?
Ananiambia ndoto imekamilika, tulikuwa tunaenda kuangalia wote mpira. Mashindano haya ya AFCON leo hii unaenda kuyacheza, sema kweli mimi na furaha na wewe na I'm proud of you. Nikasema asante baba. Kwa kwangu ilikuwa ni ndoto kukamilika kwenda kucheza mashindano makubwa ambayo nilikuwa nayatazama kwenye TV, kwa nayaona, sikujua kama siku nitakuja kuyacheza. Kwa hiyo nimekuja nimecheza na nimetengeneza historia yangu mimi kama mimi, mashindano yangu ya kwanza nimevunja rekodi ya kwenda hatua ya 16 bora.
Yes.
Tumeweka historia yetu kama wachezaji. Kwangu mimi ni kitu kikubwa pia na nina furaha na hicho. Pia kwangu pia ni kama deni tena. Inabidi nizidi kufanya zaidi na zaidi. Nizidi kujenga historia yangu na kutengeneza historia ya nchi kwa ujumla na kuheshimisha taifa.
Sawa sawa. Wachezaji wakubwa walikuwa na kushauri nini sasa mara tu baada ya kuitwa mnapokutana kambini, wachezaji wakubwa kama kina Samatta ambaye ni captain wa timu ya taifa, alikuwa na washauri nini wachezaji wenye lika lako?
Ndio. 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 Cha kwanza kapteni ni mtu safi sana. Kapteni ni mtu safi sana, ni mtu ambaye anaongea na kila mtu na ni mtu ambaye ni mchangamfu kwa kila mtu, na pia ukiwa na changamoto yako anakusaidia, anatatua. Kwa hiyo ni moja ya kaka zetu ambao tunawapenda na anakuwa na mchango mkubwa sana. Ukiitwa kwenye timu ya taifa ukimkuta Samatta ambao ni idol kwa vijana wote, hata mimi mwenyewe nakuwa idol wangu ni Samatta.
Samatta. Okay.
Namtazama Samatta kama kioo. Kwa hiyo nipata nafasi pia kukaa naye moja mbili tatu. Pia mwenyewe aga baada ya mazoezi au mechi sometimes nakaa namuuliza, blaza vipi? Hapa safi mdogo wangu. Hapa boresha hiki na hiki na hiki, unaendelea kuwa bora.
Anakuelekeza. Okay.
Lakini siku nyingine akwambia leo mdogo wangu leo safi. Hii safi. Sasa hii safi ikazania hapa hapa. Kwa hiyo ni blaza ambaye anakupa hope pia, ukisikia maneno yake yanakufariji. Najua kutoka maneno kutoka kwa idol wako au mtu unayemtamani siku zote unakuwa na mwenye furaha. Yeah, na pia anashauri vijana wote. Mtu ukimfuata na changamoto yako anakuambia fanya hiki na hiki na hiki kulingana na experience yake.